Hapo mwanzo dunia iliumbwa ikiwa njema tena safi, yenye kupendeza kwa macho, lakini jinsi ilivyoendelea ndivyo ilivyoendelea kuchafuka. Dunia haijabadilika, ila walimwengu ndo wamebadilika. Dunia jinsi ilivyoumbwa iko pale pale, ijapokuwa imebadilishwa na watu. Tabia, zambi zimekuwa nyingi, dunia inazidi kuchafuka, dunia inazidi kuwa mbaya zaidi. Wakazi wa dunia hii tumeichafua sana dunia, inatisha, inaogopesha. Katika mbingu mpya na nchi mpya tutaishi vizuri na watu, tutakaa na simba hawatatuzuru, tutashika nyoka hawatatung'ata, tutakaa vizuri. Lakini ulimwengu wa sasa hivi ni dhambi. Ndio maana kila kitu kikiona ni kukiogopa. Ukiona nyoka ni kukimbia, uone simba ni kukimbia. Haya yote ni matukio ya siku za mwisho na ni matokeo ya dhambi. Ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu wa mashetani, lakini kwa sababu tunaye Yesu anayetupenda, anayetujali, anayetuthamini pia, kwake yeye tunaishi na kuwa salama. Lakini tukitegemea dunia tutaharibika nayo, tutaungua katika siku za mwisho. Hii ni dunia. Binadamu, tujihadhari. Mpe Yesu maisha yako kuanzia leo, ili atakapokuja akute umejitayarisha na hatimaye aweze kuchukua mbinguni. Tazama, parapanda ya mwisho itakapolia, wafu watafufuliwa, wasiweze kuwa na uharibifu tena. Pia na sisi tulio hai tutaungana nao. Barikiwa sana.